GSM alikuwa amefanya kikao kizito sana na Fei kabla hajasafiri kuelekea Rwanda kwenye pre-season ambaye tuko naye, kwa sababu hoteli ambayo Fei yupo ni Serena, ni upande wa pili kutoka sehemu ambapo mimi nilipo ya Serena Hotel Rwanda, ndo Azam ameweka kambi. Of course hata jana nilikuwepo, lakini mechi ya leo ya kirafiki Fei hajahusika kwa sababu alikuwa na knock kidogo, na baada ya mechi of course amekimbizwa kimbizwa kidogo, amekimbizwa na fitness coach kuona kama anaweza akaregain ile tunasema fitness ambayo inahitajika. Sasa issue iko vipi kati ya Fei na Yanga, kati ya Fei na Simba, what's really going on? Kwa sababu watu mnaniuliza sana kuhusiana na Fei Toto. Kama ambavyo nilizungumza kwamba kuna kikao kizito sana ambacho kilifanyika usiku. Of course ilikuwa ni usiku kwa sababu ile posti nakumbuka niliposti saa 7 kuelekea saa 8 usiku, na nimepata taarifa baada ya kikao, so means kikao kilimalizika mishale ya saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Na vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ni kwamba Fei Toto anatakiwa kurudi Yanga, na Yanga ambacho walikuwa wana push ni kuhakikisha kwamba wanakubaliana na Fei Toto kila kitu, kwa maana zile personal terms, maslahi binafsi, kwamba okay, utakaporudi Yanga unataka sisi tukulipe nini, yani kwa mwezi unataka kupokea kiasi gani? Lakini pia tunajua Azam unapata bonus, unapata vitu kadhaa. Okay, utakapokuja kwetu tukupe nini? Fei anataja na kambi yake kwamba okay, tunataka hichi, tunataka hichi, na wao Yanga wanamwambia tutakupa hichi, tutakupa hichi. Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo, kile kikao cha siku ile Yanga walikubaliana kila kitu na Fei Toto kwa maana ya maslahi binafsi. So kilichokuwa kimebaki ni Yanga sasa kwenda kumalizana na Azam kwa sababu tayari mchezaji wamekubaliana, umeona. Na of course nimekuwa nazungumza kwamba kwenye mkataba wa Azam na Fei Toto kuna kitu kinaitwa buyout clause, kwamba kama timu inataka kumchukua Fei Toto wanatakiwa kutoa pesa kadhaa ili wavunje mkataba. You understand? Of course nimekuwa naona taarifa watu wanasema Azam hawauzi, hawauzi. Hapana. Hata Aston Villa hawakutaka kumuuza Youri Tielemans, lakini walichokifanya Man United walikwenda kutrigger kile tunasema kifungu cha kumuuza endapo kiasi fulani kitaletwa. Sio kama mnanielewa. So kwenye kipengele cha Youri Tielemans na Aston Villa kulikuwa kuna euro milioni 41 ambapo timu yoyote ingeweza kuleta muda wote, hata angekuwa na mkataba miaka 7 8, wangeleta kile kiasi, mchezaji alikuwa anaondoka endapo mchezaji mwenyewe atataka kufanyaje kuondoka. You understand? So kilichokuwepo kwa Fei Toto kuna hicho kipengele kama cha Youri Tielemans kwamba timu yoyote itakayomhitaji inatakiwa kuja na kiasi fulani ili mkataba wa Fei Toto uvunjwe. Kwa hiyo issue ya Fei Toto kuondoka Azam itakuwa ngumu endapo timu itashindwa kulipa kile kiasi ambacho kipo cha kumwachia Fei Toto au kumfanya Fei Toto afanyeje, avunje mkataba. So kwa taarifa nilizokuwa nazo juzi, of course Yanga walikuwa wanawasiliana na viongozi wa Azam, na jana pia nimesisitiziwa kwamba mazungumzo yalikuwa yanaendelea of course kati ya GSM na viongozi wa juu wa Azam, na walikuwa wana push to the maximum. I think unaweza ukanielewa. Yanga walikuwa na push to the maximum kwenda Azam, kuhakikisha kwamba wanakubaliana na dili likakamilika. Azam wanarejea Tanzania tarehe 12 ya mwezi huu. Tarehe 13 vyanzo vyangu vinazidi kuniambia na okay, hapo nadhani mnanipata fresh. Yes, nilikuwa nazungumza kwamba tarehe 13 vyanzo vyangu vimeendelea kunisisitiza kwamba tarehe 13 sasa itakuwa ni siku muhimu sana ya kuamua hatima ya Fei Toto, kama kweli anajiunga na Yanga, kama anajiunga na Simba au anabaki Azam. Tarehe 13 ni taarifa ambayo nimeamini, ni tarehe ambayo nimetajiwa jana tena kwenye vyanzo vyangu mimi kwamba baada ya Azam kurejea Tanzania tarehe 12, siku ya tarehe 13 itakuwa ni siku muhimu sana ya kuweza kujua hatima ya Fei Toto. Kwa upande wa Simba, of course Simba ni timu ambayo imekuwa inamwadmire sana Fei Toto. Hii inajulikana na mara kadhaa wamekuwa wanazungumza na Fei Toto. Nadhani kama mwezi mmoja hivi niliposti kuhusiana na Fei Toto na Simba kwamba viongozi wa Simba wamekuwa wana push Kwamba wanampenda Feitoto. Na hivi majuzi Fei alivyokuwa Zanzibar kwenye likizo, vyanzo vyangu vinaniambia kwamba alikuwa anatembea pia na mkataba wa Simba, lakini mkataba huu ulikuwa haujasainiwa. Simba wamekuwa wana push to the maximum, lakini kuna kitu ambacho sitaki nikizungumze hadharani kwa sababu kinaweza kikaleta shida kidogo. Unajua ni kitu ambacho pia kinahusika na mamlaka na nini, so nisingependa nizungumze, na of course ndio kitu ambacho kimekuwa kinaleta kikwazo kwenye dili la Feitoto na Simba. Lakini mtu akikwambia kwamba Simba hawamtaki Feitoto ni uongo, Simba hawapushi kwa Feitoto ni uongo. Lakini mpaka jana kwa taarifa nilizokuwa nazo, Yanga ndo walikuwa wako juu zaidi na tayari wamekubaliana na Feitoto maslahi binafsi. Kilichokuwa kimebaki ni Yanga kumalizana na Azam ili dili likamilika. So situation ya Feitoto iko hivyo mpaka sasa hivi. Hicho ndo ambacho naweza nikakizungumza unless kiwe kimebadilika dakika 2 au 3 zilizopita, kwa sababu bado sija cheki kwenye vyanzo, lakini tukizungumza labda kama nusu saa iliyopita ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Yani situation ilikuwa hivyo kama ambavyo nimewaelezea. Okay, chochote.